Karibu Magambo TV katika kipindi chako pendwa cha Sport Magazine. Leo tupo na gazeti pendwa hapa la Champion. Katika gazeti hili la Champion ipo habari picha ikimuonyesha kocha wa Simba na kocha wa Yanga ikisema kwamba Tik Tak Vice pira biliani lazima mkae. Lakini ipo habari nyingine ikisema kwamba Kiemba yule Chama sio wa kucheza bongo kabisa. Hiyo ni Kiemba alipokuwa anamuongelea Chama kwamba sio mtu wa kucheza bongo kutokana na uwezo wake. Tukiendelea na habari nyingine inasema kwamba Kaze nimewasoma Simba kwa miezi 6. Lakini habari nyingine inasema Mugalu aitaka rekodi ya striker Yanga. Ukiachana na habari hiyo inasema kwamba nyingine kisa Kaze Carlinhos Cheko kama lote. Lakini habari nyingine ni kwamba nasema kwamba Grand P mwili mdogo sauti ndogo ila ndiye star mwenye pisi kali Afrika. Ukiangalia pisi yenyewe inaonekana hapo kwenye gazeti lako la Champion. Lakini pia ipo picha hapo ya kocha wa Yanga akiwa mazoezini na wachezaji, ambapo ndo alipoanza kazi yake mapema wiki hii. Tukiachana na gazeti hili, tunachukua gazeti la Mwanaspoti. Katika gazeti la Mwanaspoti ipo habari picha hapo ikimuonyesha kocha wa Simba na kocha wa Yanga. Lakini habari kubwa ni kwamba Sven ashtuka ashusha tatu kali, Mugalu aachiwa msala, Kagere Chama washtua. Lakini habari nyingine nasema kwamba Balaa Van Dijk nje kwa msimu mzima. Lakini habari nyingine ni kwamba nasema mpya Katwila aitosa Mtibwa fasta hatua Ihefu. Lakini habari nyingine ni kwamba BMW sio bure, kuna kitu lazima hapa. Hiyo ndo habari iliyopo. Lakini habari nyingine ni kwamba kisa Simba Kaze ya badili gia angani, gia Yanga. Amebadili gia gani? Habari kamili ipo kwenye gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini ipo habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa Yanga wakiwa mazoezini na kocha wao mpya baada ya kuanza mazoezi. Lakini upande wa kulia pia ni mwendelezo wa picha hizo za mazoezi ambazo kikosi hicho cha Yanga kilikuwa kikifanya mazoezi yake kuanzia juzi kule nani huku Kigamboni. Habari kamili ndio hizo kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Kupata nakala utapata habari kamili kwenye gazeti hili. Tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, tunachukua gazeti la Majira. Katika gazeti la Majira kwenye kurasa zake za michezo ipo habari ikisema TFF yatoa msimamo kauli za mashabiki. Lakini habari nyingine inasema kwamba hiyo ilikuwa hiyo TFF iko ukurasa 22. Lakini habari nyingine ni kwamba Sven awaandalia dozi Tanzania Prison. Dozi gani? Utaipata habari kamili kwenye gazeti hili la Majira. Lakini habari nyingine ni kwamba Kaze ashindwe mwenyewe, vigogo wampa siri za wapinzani. Siri gani hizo? Ukipata nakala yako hii ya gazeti hili utapata habari kamili na utajisomea kila kitu. Cha msingi ni kupata nakala kamili. Tukiachana na gazeti hili, tunachukua gazeti lingine la Spoti. Katika gazeti hili la Spoti ipo habari hapa ikisema kwamba Sven Mlandege wapo vizuri. Anasema ni kocha wa Simba huyo, alikuwa anasema kwamba kikosi alichocheza nacho juzi cha Mlandege kwamba wako vizuri sana. Lakini habari nyingine ni kwamba Kaze aingilia kivingine Yanga. Aingilia kivingine kivipi? Habari kamili iko kwenye gazeti hili la Spoti. Lakini habari nyingine nasema Zimamoto yapiga hesabu za ubingwa Zanzibar. Tukichukua gazeti lingine la Uhuru ni kwamba habari hapa ipo isema kwamba Kagere hatihati kuikabili Yanga. Lakini polisi Tanzania yatangaza vita. Vita gani hivyo? Unavipata kamili kwenye gazeti hili. Lakini habari nyingine nasema TFF yazigeukia klabu za ligi kuu. Yazigeukia kivipi? Habari kamili ipo kwenye gazeti hili la Uhuru.
Lakini habari nyingine inasema Eriksen kupewa nafasi Inter. Habari ipo kwenye gazeti hili. Lakini habari nyingine inasema Kaze atamba mabadiliko ya muda mfupi Yanga. Kiachana na gazeti hilo, tunachukua gazeti la Mwananchi katika kurasa zake za michezo. Ipo habari ikisema kwamba Barnabas apewa kazi ya Katwila. Lakini habari nyingine inasema Sven atema nyota sita kikosini. Nyota gani hao? Habari kamili ipo kwenye gazeti hili la Mwananchi katika kurasa zake za michezo. Lakini habari nyingine ni kwenye gazeti la Nipashe ikisema kwamba Sven achambua makali ya Mugalu. Lakini habari nyingine inasema Kaze katika mtihani rekodi ya Klaptoki ambaye ni kocha aliyeacha kazi Yanga. Asema anzisha Yanga dozi ya kueleweka Polisi Tanzania kabla ya kufuata KMC Kirumba. Habari kamili ipo kwenye gazeti hili la Nipashe katika kurasa zake za michezo. Tukiachana na gazeti hilo, tuende kwenye gazeti la Jamvi la Habari Spoti. Ipo habari ikisema kwamba serikali yasisitiza vyama vya michezo kuzingatia utawala bora. Lakini habari nyingine unasema unajua nini kuhusu waigizaji matajiri zaidi duniani? Kiachana na habari hiyo, ipo habari nyingine inasema TFF yasikitishwa na taarifa za upotoshaji. Taarifa gani hizo? Habari kamili utaipata kwenye gazeti hili. Lakini habari nyingine inasema kwamba Al Ahly yaichapa Wydad 2-0, Wydad Casablanca 2-0. Lakini habari nyingine inasema hofu ya tanda Liverpool Van Dijk kukaa nje miezi 7. Habari kamili kwenye gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Lakini tukiachana na gazeti hili, unachukua gazeti la Mtanzania kwenye kurasa zake za michezo. Habari inasema kwamba Sven apiga hesabu kali, lengo ni kupoteza Yanga Azam mwishoni mwa msimu. Lakini habari nyingine nasema Katwila abwaga manyanga. Katwila abwaga manyanga. Kocha wa zamani aliyekuwa kocha yani ni wa Mtibwa ambaye amemwaga manyanga. Lakini habari nyingine nasema Aliana avujisha jina la albamu. Aliana avujisha jina la albamu.